Nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa chama ndugu Juma Duni Haji. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Hizi ndugu zimekuwa nyingi pa kuweka. Na kupitia kwenu kuzungumza na Watanzania kwa jumla. Asanteni sana. Juzi tarehe 29 Januari 2022 kulifanyika mkutano mkuu maalum wa chama chetu ambao pamoja na mambo mengine uliitishwa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu amrehemu kwa baraka zake na kumuingiza katika neema zake pamoja na waja wema peponi. Amin. Napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kunichagua kwa kura nyingi kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Hili ni jukumu zito, lakini kwa kushirikiana na wenzangu nina imani kuwa tutaweza kutekeleza wajibu wetu na kufikia malengo ya taasisi yetu. Asanteni sana kwa heshima kubwa mlionipa. Moja katika maswali ambayo nyinyi waandishi, wanachama wa ACT Wazalendo na wapenzi wa demokrasia nchini mmekuwa mkiniuliza, na kama mimi nitaweza kuziba pengo la mtangulizi wangu marehemu Maalim Seif. Naomba niseme bayana kwa Maalim Seif hakuwa kiongozi wa kawaida. Viongozi wa aina yake hutokea mara chache duniani, na kwa uzoefu wangu hupita miaka 100 akatoka mmoja, ikapita miaka 100 akaja mwingine. Hivyo basi mimi sitaweza kulinganishwa na Maalim Seif. Yeye mwenyewe alikuwa taasisi. Lakini nawahakikishieni kuwa nami nina uzoefu wa muda mrefu wa kutosha wa muda mrefu na maarifa ya kutosha ambayo nitayatumia katika kukiongoza chama cha ACT Wazalendo katika kufikia mafanikio yake ya kushika dola na kuwakomboa Tanzania kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kuchaguliwa kwangu na wajumbe wa mkutano mkuu kumenipa heshima kubwa na inaonekana jinsi walivyo na imani kwangu kuchukua jukumu hili zito. Ninaamini kuwa si kwamba hakuna wenye uwezo wa kuzidi wa kwangu, la hasha. Isipokuwa mwenyekiti lazima awe mmoja, na kwa wakati huu imelazimika mimi kupewa nafasi hii. Maisha yangu ya kisiasa tangu enzi za chama kimoja hadi sasa yamenionyesha jinsi uvumilivu na unyenyekevu kwa malengo ya kiukombozi wa watu wetu hulipwa kwa imani na mapenzi. Naomba nirejee. Maisha yangu ya kisiasa tangu enzi za chama kimoja hadi sasa yamenionyesha jinsi uvumilivu na unyenyekevu kwa malengo ya ukombozi wa watu wetu hulipwa kwa imani na mapenzi. Ni mapenzi haya ya watu kwangu na kiu yangu kuona Watanzania wakitawaliwa kwa haki ndiyo vitu vinavyonipa nguvu ya kuendelea kuongoza mapambano ya ukombozi nikishirikiana na viongozi wenzangu. Hata pale nilipopata misukosuko ya kesi nzito, moja ya uhaini, nyingine ya kutuhumiwa kumuua askari huko Pemba, daima Sikutetereka au kurudi nyuma. Ahadi yangu ni kuwa nguvu na ari hiyo hiyo nitakuwa nayo katika kuitumikia ACT Wazalendo kwenye nafasi yangu ya mwenyekiti wa chama taifa. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kiongozi wa chama ni mkuu wa sera, mwenyekiti ni msimamizi wa chama na katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa chama. Kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa chama, nina wajibu wa kikatiba wa kuongoza vikao vya chama na kusimamia utekelezaji wa maazimio ya vikao hivyo. Ndugu wanahabari, baada ya utangulizi huo, naomba sasa nijielekeze kwenye masuala nitakayoyapa kipaumbele na kuyatekeleza kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na wanachama kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa chama taifa. La kwanza, kusimamia mageuzi ya uendeshaji wa chama kisasa. Halmashauri Kuu ya Chama Taifa kwenye kikao chake cha tarehe 28 Januari 2022 imeidhinisha programu ya ACT Kiganjani ambayo inakusudia kuendesha chama kisasa. Programu hii pamoja na mambo mengine itawawezesha wanachama kusajiliwa na kulipia ada za wanachama kwa simu. Pia programu itawezesha mawasiliano ndani ya chama na upashanaji wa habari za chama kufanyika kwa mtandao. Nitatumia muda wangu mwingi kuisimamia sekretariat na ngome ya vijana ambayo ndiyo iliyopewa dhamana ya kusimamia usajili wa wanachama kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi husika kuhakikisha wanatekeleza wajibu huo. Ninachukua fursa hii kuwahimiza wanachama wote nchini ambao bado hawajajisajili kwenye mfumo wa ACT Kiganjani wafanye hivyo. La pili, Tume Huru ya Uchaguzi na Katiba Mpya. Tangu kuanzishwa tena kwa mfumo wa vyama vingi, kimekuwa ni kilio cha vyama vya upinzani na wadau wa demokrasia kuwa nchi hii inahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 umetudhihirishia kuwa bila tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, dola inaweza kuwanyima ushindi wa wakilishi halali wa wananchi nchi nzima na kuwatangaza ushindi watu waliokataliwa na wananchi. Halmashauri Kuu ya chama kupitia kikao chake cha tarehe 31 Oktoba 2021, pamoja na mambo mengine, ilielekeza kuwa chama kiipe kipaumbele ajenda ya tume huru ya uchaguzi. Hivyo basi, sisi ACT Wazalendo tunautangaza mwaka 2022 kuwa ni mwaka wa kupigania tume huru ya uchaguzi. Tunaamini kuwa kwanza tunapaswa kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia kura ya maoni ya katiba mpya na itakayohakikisha kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 unakuwa huru wa